Alafu pia uliona Orezo pale ameenda pale juu ameambilia watu hijo
Manze niliangalia, buda nilishtuka. Si ni ile news ilikuwa jana?
Bana jo.
Hiyo walikuwa na Sakaja.
1 million.
Na walikuwa na Sakaja. By the way, Orezo jana alikuwa na Sakaja kwa chuo fulani. Then akaona ni kama watoto wanasikia njaa. Sijui ni kuona ama ni yeye alifikiria.
Mbaya. Sakaja alimshow yako na hii plan ya dishi na county.
Audition county.
So akaamua akaambia tu bazua kwa area.
So Mr. Bazu ako area.
Unajua vile mzae akiwa mtaa watu
Ruto ako area. So wacha tu solve.
to solve ngori ya dishi na county.
So Ruto kusolve akasema anataka kutengeneza mashini. I can't believe I'm saying this.
Anataka kuleta mashini.
President of Kenya. Wacha niiseme ndio Wakenya sione ni kama the President of the Republic of Kenya.
Ongee kutoke. The Republic of Kenya.
Kenya is a hub, East African hub. Inaheshimika kwote. Rais wa Kenya akasema anatafuta mashini ya kutengeneza 1 million chapati.
1 million chapatis.
Ndugu yangu, unajua hata hawa watu waliona.
Lishindwa mzae rada.
Huyu jamaa. Ndio, unajua kuna uongo, kuna uongo.
Hatukatai.
Unajua hatukatai kuna uongo. Hiyo hata sisi wenyewe tunadanganyana. Si ati sisi ni watu clean.
Kuna kupimana. Unajua kuna kupima mtu.
Na kuna kupimana. Na kuna ile kubebwa watu. Unabebwa ujinga live. Juu hakuna mtu mwingine ashaisema kitu kama hiyo kwa historia ya Kenya.
Noma, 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 noma. Haijasikika.
Na hata sijaisikia mtu amefikiria. Na tumekula chapati miaka mingi sana.
Hata chapati, alafu unajua chapati
Na sijaifikiria mtu amesema wacha nitengeneze mashini.
wewe kwa kule miaka yote umeishi, kama kuna kitu imeheshimiwa, kama kuna kitu sasa itakosa heshima ni chapati.
Bas.
Chapati inaenda kosa respect jo.
Inaenda kukosa respect.
Respect for the chapati. Mpaka kuna mtu alikuwa nimeona comment yake anauliza chapati yenyewe inasemaje? Ingekuwa inabo. Ingekuwa chapati yenyewe inabonga. Maoni yake ni yapi kuhusiana na usemi wa rais?
Ni yepi? Wa rais. Nakuwa tisipati yani 1 million kila siku mnakulia.
Na watu wanajua kupiga hesabu.
Watu wanajua kupiga hesabu.
Watu washapiga hesabu.
Oh, kuna mtu alipiga hesabu?
Kuna mtu amepiga hesabu na amepiga hesabu hapa hatari sana.
Hesabu hatari. Hebu nipigie hiyo hesabu nione. Sababu hii Ruto hakutupigie hesabu hii
Anasema sasa unajua sasa hii ni hesabu ya haraka haraka. 1 million chapatis zitahitaji 50 packets of 50,000 packets of unga. Una get 50,000. Sasa hii chapo unga ya chapo moja inatoka dongapi?
Nitoka kitu kama 120 hivi.
120 times 120. Hiyo tayari ni milioni 6.
Per day.
Unga pekee.
Okay, na wafanyikazi.
Hujaweka mafuta bro. Mafuta. Hebu acha.
Bwana Ruto. Wacha tu niseme. Wacha tu niseme initoke. Ni nini unatudharau hii design? Unaona si tukiwa mamwere Ruto jo manzi.
Kuna jamaa alisema si afadhali tu angeambililia watoto Ringos.
Unasema afadhali angeambililia watoto Ringos.
Ringos, unajua Ringos kama kuna kitu sahii watoto wanadai ama washa relate nayo ni Ringos.
Ringos.
Lakini sasa chapo, sasa sisi Krisi tutawaambilia nini? Unajua?
Ai. Lakini I think unajua lazima pia tuangalie Ruto kule amechomoka. Unajua chapo ni chakula ambaye imeheshimika katika sababu for a long time chapati imekuwa ni chakula ya sikukuu.
Ni chakula cha heshima. Ukienda event
Imekuwa ina signify sikukuu.
mbaya hadi wa leo saa hii
Si ati kwa muda mrefu mpaka wa leo.
mpaka si ati muda. Wewe ni nini wewe? Heshimu chapati bwana.
Sababu unajua sherehe yenye haina chapati watu wanaiangalianga.
Si sherehe. Mnaweza na mpate mukimo, mpate stew nyingine yote nini, ukimaliza kukula chapati iko wapi?
Chapati bana.
So bado heshima ya chapati iko, lakini heshima inaenda kuisha.
So rais hiyo kuchezea chapati ni kuchezea heritage na culture ya hii nchi.
The cultural diversity ya hii nchi.
Na usijaribu kuguza hiyo. Wewe guza vitu vingine yote bana.
Guza mlima sawa.
Guza.
Tumekubali kuguza mlima lakini msiguze chapati.
Because chapati hata mimi kama mtu ambaye naendaga mazoezi for a long time watu wamekuwa wakiulizana kwa gym, unaweza maliza chapati ngapi?
Yes. Kama kitambo tukiwa watu walikuwa wanashindana.
Tulikuwa tunashindana.
Unaweza maliza chapati 7. Na ukimaliza 7 bro.
Nakwambia sasa umechimba design nyingine, unajua unaanza kutembea kama spider mdo bro.
Bana, na ujue kitambo hata ni vile heshima nini chapati imekosa heshima. Juu unga ya chapati kitambo moja, bundle moja. I mean unga moja 2 kg. Ina comfortably inaweza tengeneza chapati 22.
22.
Zile zimepikwa moderately, si nono, si hiyo ni hesabu.
Hiyo ilikuwa imehesabiwa.
Sijui kama unaelewa.
Nimeelewa.
22.
22 chapatis.
Zile standard.
Sio zile nono. Unajua pia watu wa mlima saa zingine pia mnakosea kwa kupiga chapati nono zaidi.
Siku hizi hata wanapika zenye unaweza ona see me through.
Acha niseme, unajua, let me talk about my mom. Mother alikuwa anatupikia chapati nono.
Ukipiga moja
Mafuta ziko hapa juu, huku ndani.
hazijaiva. Hazijaiva. Noma, noma.
So hizo haziwezi toka 22 hizi nono.
Ziwezi.
Mwenye alipiga hesabu alipiga standard.
Zile standard 22.
Mtu wa hoteli.
Si mtu wa hoteli, watu wa hoteli wanakuja kumaliza.
Watu wa hoteli unajua pia ni kakonda zaidi.
Pia ni biashara. Sina kwambia sasa ni see me through, sasa chapo.
Ni biashara.
Nasema zile za nyumbani 22. So kama mko watoi wanne, ujue sasa watoi wanne kuna mzae na madha. So mko mtu ngapi?
Mtu sita.
6. Ujue hapo automatically 10 ni za madha na mzae. So nyinyi wanne mbaki na hizi 12.
Mjipa.
12. Na mkuli vile mnataka. Si uingie kitchen ati utoke na chapati.
Mnapimiwa.
Zinawekwa mahali mama analala. Sijui kama tunaelewana. Afadhali mama azile bedroom, afadhali azilalie.
Bedroom, zinawekwa bedroom.
Lakini
Sasa imagine heritage kama hiyo, wewe bwana rais kuja kuharibu.
noma, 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 noma.
Wanaharibu heritage ya nchi.
Noma.
Sababu chapati ni the most respected, unajua, in the country.
Heshima ya chapati.
So unajua hiyo statement hata najua ilishtua watu sana mpaka kule kwao.
Sana, sana.
Kule kwao Rift Valley, huko Makeio.
Ai, hata kama tunajivunia.
Huyu jamaa vile ana unajua hii naona imefika mahali hata mimi nikaamini huyu jamaa anasema uongo.
Hizi maneno yake.
Sababu na chapati ni kitu ambacho kutengeneza tu tano.
Tano imetosha.
Tano nakwambia inaweza kukuchukua hata budget hata hujai kuona hata chapati tano sasa
1 million
Ruto anataka kupatiana chapati 1 million.
kwa kila siku. Badala anze na sisi tulimchagua.
Imagine mtu kama mimi. Sitaki niende mbali. Sitaki niende mtu kama mimi. Nikihesabu ile mara yenye nimekula chapati.
Hajafika million.
Haijafika hata 100.
Yaani nikianza tangu nianze kujielewa.
Sasa ni kitu ngumu hata tu. Nianze kujielewa nijue yaani mimi ni binadamu.
Yaani nakulanga kuna vitu inaitwa chapati.
Ile mara yenye nimekula wacha hata tuhesabu. Ni wakati ya Christmas.
Kuna ile sherehe tulienda ile harusi ya nani?
Niko na miaka 27. So Christmas hesabu 24. Sababu miaka ya kwanza sikuwa nakula chapati, nilikuwa nanyonya mama.
Sikuwa chapati nilikuwa natoa kwa matiti ya mama.
So ile nimekula siku ya Christmas ni mara 24. Imagine.
Aya, mara 24, acha piga hiyo hesabu.
Alafu kuna sherehe nimeenda harusi, kama nimeenda harusi 7.
Ngoja, mara 24, nikikula chapati mingi, chapati 4.
Chapati 4.
Hizo ni 96.
This 96.
Yes.
Nimeenda harusi 4. Ile naweza kuhesabu nilikula chapati. Hizi harusi unajua si hesabu ile harusi ilikuwa ni chapati. Nihesabu harusi ile kuna.
Ile iko na chapati.
Harusi nimeenda 4.
Bas. Sasa
Hii siku ingine sijakuwa nikikula chapati, kuna mwaka cha murte naweza kupata mna mwaka siku.
kuna siku
So tuongeze ingine kama 10. Chapati 10.
Sasa 10 96.
Sasa imagine mimi kwa maisha yangu ile nimeishi kwa dunia, nimekula chapati.
96 plus 10. Nimekula chapati 106.
Na mimi nimekuwa supporter Samuel Ruto miaka yangu yote. Badala hata aniletee hiyo chapati 200 peke yake.
Tangu akiwa MP 200 peke yake.
Sababu ya sababu anaenda Nairobi kupatia watu hawajai kumchagua chapati milioni.
Kwanza hata kuharibu, kwanza hata ile kitu sasa hata imenikasirisha kabisa. Ile sasa hii hata kusamehe itakuwa ngumu.
Anapatia sio wapiga kura, anapatia watoto.
Eh. Anapatia watu. Na nikikumbuka mimi nikiwa mtoto, siku hata nilikuwa nasikia harufu hiyo kitu nakwambia napata stress nashindwa, matajiri wako wengi.
Sikupata. Nafura tumbo.
Sinakwambia yani kwa fan base yake ni majamaa hawajasosi chapo.
Wameshtuka, wameshtuka.
So wanaona hii ni betrayal.
In the city.
Hii ni betrayal bwana.
In the city.
Hatutakubali apeane keki. Ikifika ni mashini ya kutengeneza keki, Samuel, hiyo mashini upende ukose kupenda, utaileta hapa kwetu Kericho.
Itaanza hapa. Itaanza hapa.
Tayari mashini ya kutengeneza chapati hiyo imeenda Nairobi, hatuwezi kuchukua. Ni kitu ambayo ulisha promise umeshapea hao. Lakini ikifika mashini ya kutengeneza keki, we kumbuka keki kwanza ndio hatujakula wakati mwingi.
Ikanyange hapa. Hata tu kula yako ya sherehe. Ile ulisherehekea kukuwa president tu kukula. Lakini kama kuna watu wamefurahi, ndio ujue Wakikuyu wananga noma na mtu. Ni Central Mlima.
Central.
Sahii kuna najua kuna nini tusonko tushaanza kupiga simu China.
Kuna by the way unajua wanaona biashara haraka sana.
Mbaya. Sahii wamechangamka mbaya sana.
Washaanza kupiga mashini ya China.
Hello, yes, am I speaking to Xinghu? Kuna mashini huko inaweza tengeneza chapati.
Chapati ni around. Ni around.
Ai, washapiga simu huko.
Na si ajabu pote kuna kamsapre kamoja.
Aya, utastuka sana.
Kuna kamsapre kamoja kamechukua ma influencer au Wakikuyu wakina Baby Top na nani nani ma influencer na hao wengine. Mashini ya kutengeneza chapati 100 inaweza kupata kampuni yetu Meharate.
Mashi. Hihi ni ũrenda gũthondeka cabaci 1,000.
Ay, ay, ay.
Unaanza kuona adverts.
Unaona vile tulikuwa tunasema wanakuanga washanusa kabisa, washaona hapa iko biashara.
Washanusa. Unasikia hihi no wende gũthondeka cabaci 1,000 na ithaa rĩmwe. Hũra namba ĩno 0 7 2 3.
Hadi kibogo. Hadi kibogo.
Kĩbogo ni zero.
Buda jo, lakini kisabri kibogo buda.
Ai, uko kibogo, kibogo, kibogo. Unajua kibogo, zero.
Oh, unajua kuna jamaa alikuwa anaitwa hivyo Githare.
Kibogo.
Kibogo. Unajua sasa ndio nimeelewa ni kwa nini aliitwa hivyo.
Kichwa ilikuwa round.
Ni kitu haiko. Kitu haiko.
Lakini wajamaa wamenibamba wamesema so kutoka hiyo mashini ikam, mashini ikishaingia sasa hakutakuwa na pressure.
Aya. Oh.
Wewe bora upige stew yako, upige kwa karatasi, ingie jiji, uko sorted. Uko tu na kastiu kako. Sasa hapa makamande. Sasa unaingia tu mjini.
Unazipiga hapa hivi. Na pia aseme pia kule hizi chapo tutakuwa tunaziendea.
Bana.
Unajua asiseme tu wanatengeneza chapati milioni 1.
Ama waunde station. Una kama vile
Because kuna watu wengi
tunajua kuna fire station.
kukuwe na chapati station. Kama wewe Ruto unataka kupendwa, wacha ni kuadvise.
Kama unaona?
Chukua choo moja ya Kanjo ile iko pale Tom Mboya, enda uiri
Uifanye chapati station. Ile itumiki, hata ile itumiki yale pale Jeevanjee.
ile iko Jeevanjee, refurbish ikuwe station.
Ile itumiki. Chapati station.
Na uambie sisi watu wa Nairobi tuko wengi.
Pick two at a time.
Useme chapati milioni 1 zitakuwa zinatoka hapa. Ndugu yangu ujionee ukipata kura hii Nairobi vile hujawahi pata. Upate kuna majamaa atakuwa rangi ya Jeevanjee. Kwanza unajua hapo kuna kwa bunge la mwananchi. Asi nimekuja hapa unajua siku hizi unajua ile kitu tunataka kuongeza hapo juu ni kama badala ya kupewa moja unapewa mbili ama tatu, ndio unakula moja unauza ingine, ndio at least ile kwa msaada.
Nimekuja hapa. Ndio uchumi ese ku grow.
Otherwise Ruto 10 bila break.
Otherwise Ruto must go on.
Hapo unapata kama mlunje kamejidunga pale. Kana kujanga hapo every day 5.
Na ujue na appetite. Kwanza ya chapo.
Sema, kwani mmenisahau? Mmenisahau?
Kwani mlisahau leo?
Ai.
Simuliweka notification hata nimeweka alarm.
Nimeweka alarm. Nimeweka alarm nasema ati line inaanza saa 11.
Na niko hapa 5.
Mimi nakuchanga hapa saa 10:30. Nimepanga hapa line. We mwanze kujua wa Kenya pana. Msikuwe kila siku mnauliza Mage sura.
Maki sura.
Kwanza unanitisha na kitambulisho na tayari namba yangu nilishawapatia kitambo. Nimekuwa nikikula hapa chapati kile, nimekula hapa chapati karibu mwaka. Mnataka kuleta ujinga ama namna gani? Msiharibu project za president, nawaambia.
Hii nayo msiguse. Hii.
President analeta project ya kusaidia wananchi, alafu mimi mnataka kuleta kuchuana hapa.
Operation Maliza Njaa.
Na hao majamaa mmekuwa mkichukua chapati na machondo huko nyuma, tunawajua. Na mtaipa chapati hapa.
Hao tunajua ni akina Mwangi. Sasa hapo anakuja jo na pick up asubuhi. Pick
Tunawajua. Wanafanya biashara na mali ya umma. Bwana Ruto, tuwekee station bana ya chapati bana. We want a chapati station.
We want a chapati station.
At least hii ndio mradi moja yenye naweza kuguarantee.
Yes. Hii itakula.
Hii ni kura direct. Ai, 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 ai. Mimi nakwambia hii nampatia kura.
Hii project itakula.
Hii alafu unajua hii inaleta wote.
Hii unajua njaa. Njaa ndio inafanyanga watu wakosane. Kwani hujui?
Hii inaleta wote.
Watu wakishashiba.
Kwanza nakwambia utapata sasa hata Wasapere ndio wengi kwa laini.
Yes.
Nani alisema nachukia Ruto? Wewe acha ujinga wewe.
Nani alisema? Ebu wewe. Wewe kwanza umerudia wewe.
Acha ni kuleta ukabila Kenya. Mbona mnataka kuharibu nchi? Mimi ni mtu ambaye chapati ni kitu nimekuwa nikikula na ni mtu nilipigia Ruto kura yangu.
Ruto.
Watakuja wote, yani Ruto ata unite. Itakuwa ni broad based the original.
Mbaya, mbaya, mbaya. Sasa hii ndio broad based, uniting one Kenya. One man, one chapati.
One man one. Hata hakujawahi kuwa na president ametu promise chapo.
Wewe angalau wa mwisho mwenye ashaileta kitu edible ni time ya maziwa ya Nyayo.
Bas, of course. Moi naye hapo
Moi maziwa ya Nyayo.
Hapo naye rest in peace Moi, rest in peace.
So unaona sasa wakashikana. Rest in peace baba yo. Sasa imagine sasa kuna fasa kujitokeze, Mkenya tu atajitolea. Mwenye sana anataka kusimama, mwenye anataka kung'ethanira.
Kongathanira.
Kung'ethanira.
Nilikwambia huyu ni mtu wa mlima.
Arĩa marenda kung'ethanira. Sasa naye akuja na forum ya stew. Bro, hiyo nini itakuwa 2027?
Wow. Itakuwa mzuri. Sasa chapati tulikuwa tunachukua Jeevanjee, stew tunaweza chukua Uhuru Park. Naona stew ikuwe Uhuru Park.
Stew. Stew hata inaweza pigwa Thika Road.
Stew. Oh, stew ikuwe Thika Road. Oh, ndio ikuwe tusiweke jam sana.
Hatutaki unapunguza jam.
Juu unajua ukiweka chapati milioni 1 ya Jeevanjee and then stew pale CBD itaharibika traffic.
So sasa na uchafu, unacheki garbage collection vile imekuwa ngori.
So unaweka chapati zako kadhaa unaingia Globe ukitembea. Ndio huku ni nini?
Ni nini unaendea stew?
Mimi ni mtu naishi Kawangware lakini biashara zangu ni Thika Road.
Naendea stew hapa safi.
Ukifika huko hivyo umechukua chapo zako tatu.
Unaendea stew.
Hiyo stew isikwenda kuchuana.
Na stew isikuwe na supu, wacha ikuwe dry. Ndio ikuwe mingi. Noma, noma.
So tunataka mradi kama hizo by the way. We are very hungry. We are very hungry. So Ruto,
And you know when you're hungry, we are angry.
So Ruto for the first time, please make it work.
Yeah. Make it.
Mlikuwa na Sakaja pia anaweza fanya iwork nasikia. So lazima iwork.
Let's make this chapati thing work. Wacha i work, wacha i work.